Ni siku ya nne toka tukio la mauaji ya mtoto Mariamu ambaye alifanyiwa ukatili wa kinyama, kuuawa kwa kuchinjwa na mtu ambaye hakuwa na nia njema, ambaye alimrubuni na kuondoka naye katika vichaka. Siku hii ya leo ndipo mazishi yake yanafanyika hapa nyumbani kwao, kitongoji cha Kinyume, kijiji hiki cha Mapea, kata ya Magugu, Babati, Manyara. Na wakati ibada ya mazishi ikiendelea, wakati wasifu wa historia marehemu ikisomwa, mamia waombolezaji wameshindwa kuzuia hisia zao wakati historia ya mtoto huyu ikisomwa mbele ya waombolezaji.
Historia fupi ya marehemu, naomba niisome kama ilivyoandaliwa. Marehemu Mariamu Isa Mwita. Marehemu Mariamu Isa Mwita amezaliwa wilaya ya Nyamongo huko Musoma. Marehemu Mariamu Isa Mwita alianza elimu ya awali shule ya msingi Mapea. Kifo. Marehemu Mariamu Isa Mwita amefariki kwa kuchinjwa na mtu asiyejulikana siku ya tarehe 20 mwezi wa pili majira ya saa 5 au saa 6 za mchana. Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Shukurani. Shukurani ziwaendee wote walioshiriki, hasa wakazi wa kijiji cha Mapea, viongozi wa halmashauri ya kijiji cha Mapea, viongozi wote wa jeshi la polisi, kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Madaktari wa kituo cha afya Magugu na vyombo vya habari vilivyoshiriki vyote kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki sana. Hii ndio historia fupi ya marehemu Mariamu Isa Mwita.
Naitwa Mchungaji Dangalo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Kikristo Magugu. Kisema Magugu maana yake ni kote, kata ya Magugu. Niseme mambo mawili. Moja, tunasikitika sana kwa jambo hili na tunalaani jambo hili. Jambo lililotokea sio la kawaida, imetushtua wote. Mimi namshukuru Mungu kwamba wenzangu hawa wamenishtua. Mimi sijatoka ndani toka siku ile, hata ninasikia fujo huko na nini, sikutoka. Lakini nataka niwaambie leo ndio nimetoka. Kwa hiyo jambo hili linasikitisha. Ndugu zangu, tunaweza kusikitika sana. Kuna matokeo mengi katika hata wilaya yetu. Nasikia hata jana kuna huko Dudie, sio Logia, Dudie. Mtu amekatwa katwa katwa katwa, alafu ameenda. Kwa hiyo mimi niseme tuvumilie. Wazazi wa mtoto huyu, naomba tujipe moyo, Mungu alete faraja ya kutosha kwa maisha yenu. Lakini jambo hili hatukubaliani nalo na tunalaani kama alivyosema mchungaji, damu ya mtoto huyu inadai. Asiyejulikana ni nani, anajulikana na tutamjua, na pengine tumeshamjua. Uongo? Tumeshamjua, sio? Hata kama mimi simjui, lakini Mungu wa mbinguni anamwona mahali alipo na Mungu atamleta. Mungu awabariki sana. Watu wa Mapea, poleni sana. Niliona varangati kubwa, lakini Mungu atawarudishia. Haya, hili sio tatizo kubwa. Kila mtu amekuja duniani ana muda wake, lakini sio kwa namna hii. Namna hii hatujazoea. Tunajua mtu anaugua, hata unamshughulikia. Najua wazazi wa huyu mtoto wanasema si afadhali angeugua. Hapana, hamna afadhali. Mungu awabariki sana.